Okay, wapenzi wa Mtatuzi TV, karibuni tena katika channel yenu pendwa. Leo tunaendelea na somo letu la heat sources and flame, na katika sehemu ya leo tutaenda kuangalia aina ya pili ya flame ambayo inazalishwa na Bunsen burner ambayo inaitwa non luminous flame. Sasa twende tukaiangalie hii non luminous flame ni flame ya namna gani? Anasema hivi: Non-luminous flame is a flame which does not give much light, kwamba hii ni flame ambayo haitoi mwanga wa kutosha. It is formed when air hole are opened, kwamba ni ile flame ambayo inazalishwa wakati air hole inapokuwa iko wazi, wakati air hole inapokuwa imefunguliwa. Sasa twende tukaangalie characteristics of a non-luminous flame. Twende tukaangalie sifa za non-luminous flame zikoje. Kwanza, it is blue in color, yenyewe ina rangi ya blue, ina rangi ya blue. Ya pili, it is noisy, inatengeneza, inapiga kelele. Manake non luminous flame inapiga kelele unapokuwa umewasha, basi inatoa sauti, inatoa sauti ambayo inakuwa ni sauti ya mvuke au kuwaka. Ya pili, it has three zone, yenyewe pia ina zoni tatu, ina zoni tatu. Ya nne, it does not form soot, yenyewe haitengenezi masizi wakati unaitumia au wakati unapasha kitu moto au unachoma kitu, basi haitengenezi masizi kwenye kile kitu ambacho unakichoma moto au umetumia kubandikia kitu. It is steady. Na pili sifa nyingine kwamba yenyewe imetulia, haichezichezi, haiyumbiyumbi, maana yake it is steady, iko stable, imetulia tu. Na sifa ya mwisho ni kwamba it is very hot, yenyewe ni ya moto mno, ni ya moto mkali. Sasa hizi ndo sifa za non luminous flame. Twende tukaangalie kipengele kingine ambaye ni structure of a non luminous flame. Hapa twende tukaangalie muundo wa non luminous flame. Non luminous flame ikoje? Ina muundo gani? Huu ndo muundo wake. Hii ndo flame yenyewe na huu ndo muundo wake. Kama tulivyosema ina three zone. Kwa hiyo zone ya kwanza ni hii hapa ya juu kabisa ambayo inaitwa ni hottest part. Alafu kuna zone nyingine ni hii hapa green or blue zone, alafu kuna unburnt zone. Hii hapa anaonyesha tu pale blue or purple zone. Ni hii sehemu ya nje hii ambayo inaonekana katika hottest part hapa kwenye sehemu hii ndio inakuwa na pale or purple zone. Kwa hiyo hii ndio structure ya non luminous flame na hizi ndo zoni zake, na yenyewe iko kama hivyo unavyoiona. Sasa twende tukaangalie matumizi ya uses of non luminous flame. Twende tukaangalie matumizi ambayo ni kwa Kiingereza tunasema uses of non luminous flame. Ya kwanza, used for heating purpose in laboratory, kwamba hii non luminous flame inatumika kwa ajili ya malengo ya kubandikia au kupashia vitu moto ndani ya laboratory. Namba ya pili, matumizi ya pili, used in welding, inatumika katika masuala ya kukatia vyuma au kuchomelea vyuma. Utaona kuna wale ukienda katika wale mafundi welding, utaona wanatumia flame fulani kukata chuma au kukata mabati au kukata nini. Kwa hiyo ile flame inayotumika pale inaitwa ni non luminous flame. Ya tatu, used at home for cooking. Pia hii non luminous flame unaweza ukaitumia nyumbani kwa ajili ya kupikia, hasa kwa kutumia majiko ya gesi. Kwa mfano ile flame inayowaka kwenye jiko la gesi ile inaitwa ni non luminous flame. Kwa hiyo inatumika kwa ajili ya kupikia vyakula mbalimbali. Used in the flame test. Pia hii non luminous flame huwa inatumika katika flame test, kuweza kujua chemical substance mbalimbali, kwamba unatumia flame test kwamba hii ni chemical, ni kitu gani, substance gani hiki au ni kemikali gani. Kwa hiyo unatumia flame test. Hapa kuna maelezo anasema in non-luminous flame it is used for heating in a chemistry laboratory and welding purpose because it is very hot and does not give out soot. Kwamba hii flame anasema hapa, hii non luminous flame inatumika kwa ajili ya kupashia vitu moto ndani ya laboratory au kuchemshia vitu ndani ya laboratory na katika masuala ya kukatia vyuma Katika malengo ya kukatia vyuma, kwa sababu yenyewe ni ya moto mno, yani ni ya moto mno, and does not give out soot, na pia haizalishi masizi. Kwa hiyo hizi ndo sifa za nani luminous flame. Twende tukaangalie other examples of luminous flame. Hii ni mifano ya luminous flame, kwamba hapa kuna mifano utaona luminous flame na non luminous flame. Mifano mingine, kwa mfano hapa kuna coal gas flame, hiyo ni luminous flame. Kerosene lamp flame, hiyo ni luminous flame. Firewood flame, hiyo ni luminous flame, and candle flame, hiyo ni luminous flame. Ni mifano hii ya luminous flame. Sasa twende tukaangalia other examples of non luminous flame. Mifano mingine ya non luminous flame ni kama ifuatavyo. Hii hapa kuna kerosene, kuna kerosene stove flame. Hii hapa tumesema ni lile jiko ambalo lina kupampu, lile jiko ambalo una pampu ili liweze kuwaka kutoa moto mkali. Kwa hiyo ile flame inayotoka pale inaitwa non luminous flame. Alafu kuna gas cooker flame, hii inazalisha pia flame yake inaitwa non luminous flame. Alafu kuna oxyacetylene flame. Oxyacetylene flame hii ni non luminous flame kwa sababu ni ile flame ambayo inatumika na wale mafundi welder katika kukatia vyuma. Alafu kuna Bunsen burner flame ambayo ile flame ya pili inayozalishwa wakati air hose inapokuwa opened inakuwa inaitwa non luminous flame. Kwa hiyo hii ndo mifano ya luminous flame na non luminous flame. Sasa twende tukaangalia kipengele kingine hapa kinasema striking back au burning back. Hii ni process ambayo ni striking back, kwa jina lingine unaweza sema burning back, kuungua. Inatokeaje? Ni kama ifuatavyo. Anasema hapa, when a Bunsen burner is burning to form a non-luminous flame and a gas tap is turned off slowly, the supply of the gas is reducing in the gas air mixture. Anakwambia hivi kwa maelezo hayo, wakati Bunsen burner is burning, inaungua, wakati Bunsen burner imewashwa kutengeneza non luminous flame and the gas tap is turned off, na gas tap inapokuwa imefungwa, yani Bunsen burner imewashwa, gesi imefungwa inawaka, na gas tap ile na kile kikoki cha kufungulia gesi kule kwenye mtungi wa tanki kinafungwa taratibu. Wakati kinafungwa taratibu, the supply of the gas is reduced, kwa kiasi cha gesi ambacho kinasambazwa kutoka kwenye mtungi kuja kwenye Bunsen burner kinapungua katika ule mchanganyiko wa gas, kwenye ule mchanganyiko ambao gas air mixture inatengeneza katika mchanganyiko wa gesi na hewa. The mixture contains very little gas and much air, such as mixture burns rapidly, rapidly forming an explosion. Kwa sababu mchanganyiko huu unakuwa na gesi kidogo na hewa inakuwa nyingi, kwa hiyo mchanganyiko huu unawaka kwa haraka na kutengeneza mlipuko. In this case, the flame will be accompanied by pop sound. Katika hali kama hii sasa, flame, ule moto ambao utakuwa unawaka utakuwa accompanied, utaongozwa au utapelekewa na sauti, itapelekea kutoa sauti ambayo inaitwa pop sound, sauti kama ya kitu kinaungua au kama mahindi yanaungua, mahindi yaliyokauka yanaungua, ndio itatoka sauti kama hiyo. This is called burning back. Kwa hiyo kitendo hichi cha flame kuungua na kuweza kutoa pop sound ndio kinaitwa burning back. At this time, the rate of burning gas is greater than the rate at which the gas rises up to the chimney. Kwa hiyo katika hali kama hii kiasi cha gesi ambacho kinaungua kinakuwa ni kikubwa zaidi kuliko kiasi cha gesi kinachopanda juu ya chimney. Kwa hiyo hii ndio inaitwa striking back or burning back. Kwa hiyo ukiambiwa explain how striking back or burning back occur, then you can give this explanation. They are very simple for you to provide to the question that will be asked. Sasa hapa twende tukaangalie nani hapa Twende tukaangalie hapa, twende tukaangalie difference between luminous flame and non luminous flame. Different between luminous flame and non luminous flame. Tuangalie hizo difference. Kwa hapa na kuna vitu kidogo vya kubadilisha hapa ni oh. Difference between luminous flame Difference between non-luminous flame and luminous flame. Kwa hiyo hapa inakuwa kama ifuatavyo. Ya kwanza hapa tunaona tuna column mbili. Column ya kwanza ni non luminous flame na column ya pili ni luminous flame. Sasa manake hii inaenda kinyume na hii huko. Hii ya non luminous flame inaenda kinyume. Kwa hiyo nitasoma huko, anasema hivi. Hii hapa non luminous flame kwanza yenyewe inakuwa formed when air hole are opened. Inakuwa formed when air hole are opened, lakini luminous flame inakuwa formed when air hole are closed. Hiyo tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, hii non luminous flame comprises of three zone, lakini hii luminous flame ina comprises of four zone kama jinsi tulivyoona kwenye structure zao. Alafu difference ya tatu ni kwamba non luminous flame ni very noise, inapiga kelele, lakini hii hapa luminous flame ni silent or calm, yenyewe haina kelele au imetulia. Alafu hii non luminous flame ina form no smoke or soot on apparatus, yenyewe haitoi moshi au kutengeneza masizi kwenye kifaa, lakini hii hapa luminous flame ina form a lot of smoke or soot on apparatus. Pia non luminous flame ni blue and almost invisible, kwamba yenyewe ina rangi ya blue na wakati mwingine unaweza usione kabisa kama kuna moto unawaka, lakini hii hapa luminous flame ni bright yellow and clear visible, kwamba yenyewe ina mwanga wa njano na inaonekana vizuri mno. Non luminous flame ni very hot flame, yenyewe ni flame ya moto mno, lakini luminous flame not hot flame, sio ya moto sana, kwa sababu hii haitumiki kwa ajili ya kupashia vitu moto au kuchemshia. Hii inatumika kwa ajili ya kutolea mwanga. Alafu non luminous flame ni not bright, yenyewe haitoi mwanga, sio haina mwanga mkali, lakini hii hapa luminous flame ni very bright. Alafu non luminous flame yenyewe ina umbo ya triangular flame, ina umbo la triangular flame, lakini hii luminous flame yenyewe ni wave like flame, ina umbo la mawimbi mawimbi, maanake inacheza cheza. Kwa hiyo hizi ndio difference between luminous and between non luminous and luminous flame. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanafunzi kuweza kuzielewa hizi, kwa sababu ni swali ambalo huwa linatoka sana kwenye mtihani wa form 2. Kwa hiyo ni vizuri ukazishika na ukaelewa, hasa katika hii topic, yani usiache kitu, hakikisha unasoma na kuelewa na kukariri kila kitu, na kuweza ujue kuzichora zile Bunsen, ujue kuchora Bunsen burner, ujue kuchora zile type of flame na kuweza kuzilabel, kwa sababu maswali huwa yanatoka sana kwenye mitihani yenu. Sasa twende tukaangalie uses of different types of flame. Hapa tunaenda kuangalia kiujumla matumizi ya flame mbalimbali. Ya kwanza, for heating purpose, most heating in the laboratory done using a Bunsen burner. Kwa ajili ya kupashia vitu moto au kuchemshia vitu, kwamba most of heating, kwamba vyanzo vya joto au most of heating in the laboratory is done using Bunsen burner. Kwa hiyo mara nyingi joto au vitu vinapokuwa vinapashiwa, unapata kutaka kupasha moto au kuchemsha kitu ndani ya laboratory, mara nyingi huwa tunatumia Bunsen burner. So it is used in the flame test of a certain chemical substance. Pia flame zinatumika katika flame test, kutest flame ya baadhi ya chemical substance fulani. Ukitaka kujua je, hii substance hii ikoje, ni aina gani, basi kunakuwa na flame test. Ukitest utajua kumbe hii hapa ni potassium au calcium. Kwa hiyo iko namna hiyo flame test. Mkiingia laboratory, walimu watawafanyia flame test jinsi inavyokuwa na utaweza kuielewa vizuri. Pia It is suitable for welding purpose. Flame pia zinatumika kwa ajili ya masuala ya kukatia vyuma kama tulivyoona mafundi welder wale wanakata vyuma vigumu kwa kutumia flame, na pia ni suitable for cooking, kwamba flame pia ni zinatumika kwa ajili ya kupikia kama vile majiko ya gesi yanatumika majumbani kwa ajili ya kupikia. So thank you very much for listening. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama utakuwa umependa ili somo, basi usisahau kulike na kushare kwa marafiki zako, bila kusahau kusubscribe katika hii channel, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa unasupport hii channel na kufanya watu waweze kuangalia kwa wingi video hizi na kuweza kujifunza. Hivyo subscribe, na ukisha subscribe hakikisha unabonyeza hiyo alama ya kengele na kisha unabonyeza hilo neno lililoandikwa all. Baada ya kubonyeza alama ya kengele, maana kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo nitakuwa inawekwa kwenye hii channel. Asanteni sana.